Lakini wale maadui ya Uislamu na wale majahili wao wakawa na kampeni zao katika mitandao kwa ajili ya kuwapoteza wale wanawake walionyooka. Mtume sallam aliyabashiri haya, watakuja wanawake katika zama za baadaye, alivyosema katika hadithi sinfan min ahli an-nar, manake makundi mawili katika watu wa motoni, lam arahuma, bado sijawaona hao. Miongoni mwao katika lile kundi wakatajwa wanawake ambao wamepinda na wao wanawapindisha wanawake wenzao, wao wenyewe wameacha njia sawasawa, na wao wanawashawishi wanawake wenzao waache njia sawasawa. Wamepinda, wamenyongorota, wao hawaelewi chochote, na wakisimama mbele ya jamii ni kuongea maneno ya kuwatia ujinga wanawake wenzao. Wakisimama katika mitandao ni kuongea maneno ya kuwatia jeuri wanawake wenzao. Wakisimama katika majukwaa ni kuongea maneno ya kuwatia ufidhuli wanawake wenzao. Lakini wao wanakuja na ajenda ya kwamba ukombozi wa kumkomboa mwanamke. Nani anaweza kumkomboa mwanamke kumpita Allah tabaraka wa taala? Nani anaweza kufanya kampeni ya kumkomboa mwanamke kupita kampeni aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ambaye aliwakuta wanawake, watoto wa kike wanazikwa wakiwa wazima. Mtume ambaye sallallahu alaihi wasallam alimkuta mwanamke ananyanyasika, anaishi katika ndoa bila ukomo wa talaka. Mtume ambaye sallallahu alaihi wasallam alimkuta mwanamke anachukuliwa kuwa ni mkosi katika jamii. Mtume ambaye sallallahu alaihi wasallam alimkuta mwanamke anachukuliwa kama mtu kiumbe ambaye amekuja kupunguza mali katika jamii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia dini ya Uislamu akafundisha thamani ya mwanamke. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa katika maneno yake kwamba yeyote atakayemlea mtoto wa kike akamwozesha aliyakuwa ni bikra, aliyakuwa ana usichana wake, ujira anaopata wale waliomlea huyu mtoto, maana yake anapata pepo yake Allah jalla wa ala. Hii ni thamani ya mtoto wa kike. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuja kuleta hadithi inayoelezea kwamba mama ana daraja tatu. Yule mtu aliyekuja akamuuliza akamwambia ummuk, kwamba mama yako, thumma man, kisha nani? Akamwambia thumma ummuk, kisha mama yako. Akamuuliza thumma man, kisha nani? Akamwambia thumma ummuk, kisha mama yako. Mara ya nne anauliza thumma man, kisha nani katika watu wafaa kufanywa wema zaidi? Ndio akamwambia thumma abuka. Akatajwa pale ni mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye amekuja na sheria inayotoka kwa Allah inayosema mwanamke ataachwa mara mbili, anaweza kurejewa mara ya tatu, hakuna tena kumrejea, kwa lengo la kuweka thamani ya mwanamke asinyanyasike. Sasa wewe mwanamke wa Kiislamu hauoni kwamba dini yako ndiyo iliyokuja kukutetea wewe? Mpaka aje mtu amesoma falsafa za Kiroma, falsafa za Kifaransa, falsafa za Kimarekani, eti huyu anakuja kukutetea wewe? Na ili hali Allah jalla wa ala amekitaja kitabu cha Qur'ani kwamba dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, na ni mwongozo huo. Miongoni mwa sifa Qur'ani ni mwongozo. Kwa wanawake wa Kiislamu wabadilike, wazinuke, waone kwamba vita wanavyopigwa wao ni vikubwa, na wanaokuja mbele wanakuja na unwani nzuri zinazovutia za kuonyesha kama wana malengo mazuri na wanawake, lakini mwisho wake hakuna kitu, mwisho wake ni majuto tu. Kwa hiyo risala kama hizi ni za kuzishikilia mikono miwili, kuzifuatilia kwa kina, ili mwanamke uweze kupata ukombozi wako wa kweli.